Shirika la habari la AFP linaripoti ongezeko la wasiwasi kuhusu COVID-19 visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla baada ya kuzungumza na madaktari, watalii, wanasiasa na wananchi kufuatia ripoti za idadi isiyo kawaida ya vifo na madai ya maambukizi ya corona. AFP imesema imezungumza na daktari mmoja katika hospitali ambaye hakutaka kutajwa kwa hofu kuchukuliwa hatua, na kusema ugonjwa wa COVID-19 unaua watu na wanashuhudia wagonjwa zaidi, lakini hawawezi kuzungumza kuhusu ugonjwa huo. Makamu wa kwanza rais wa Zanzibar Seif Sharif Hamadi alithibitisha mwezi uliopita kwamba alilazwa hospitali baada ya kuugua ugonjwa huo wa COVID-19.
Maybe either deny or would like.
Ismail Jussa, afisa mwandamizi wa chama cha ACT Wazalendo, akizungumza na AFP amesema kiongozi wao ameonyesha mfano juu ya namna ya kukabiliana na janga hilo wakati serikali inakanusha.
I think he has set an example of how things should be, and that it should not be seen as maybe a stigma.
Ninadhani ameweka mfano wa namna mambo yanabidi kufanyika. Haijabidi kuwepo na unyanyapaa.
COVID-19 is a disease like any other disease. It's there in the world, and if we have it, we should tell the public and ask them to take necessary preventive measures so as to curb its spread in the islands and also in other places.
COVID-19 ni ugonjwa sawa na magonjwa mengine, upo kote duniani, na ikiwapo hapa inabidi kuwaarifu wananchi na kuwaomba kuchukua hatua zinazohitajika kujikinga, hiyo ikiwa ni lengo la kupunguza uambukizaji visiwani humo.
Hata hivyo, serikali inashikilia msimamo kwamba hakuna COVID-19 visiwani humo. Kaimu waziri wa afya, ustawi wa jamii na watoto wa Zanzibar, Simai Mohamed Said, akitembelea ghala ya kupokea misaada ya afya, amesema licha ya kuwa Zanzibar hakuna mgonjwa wa COVID-19, lakini ni vyema kwa wananchi kuendelea kufuata kanuni zinazosisitizwa na wataalamu wa afya ili kujikinga na magonjwa yote ya kuambukiza.
Korona ni jambo ambalo inabidi tuishi nalo, lakini tunaishi kwa kujua ni tahadhari, kwa sababu duniani kipo, huwezi kukataa. Kwanza niseme sisi kambi za korona tushasahau mambo haya, hatutarudi nyuma. Sisi cha msingi kwanza wananchi wetu kufahamu, sio katika ugonjwa wa COVID-19, magonjwa yote ya maambukizi ambayo yanatokana kutokana na binadamu, unahitaji kuboresha usafi wako binafsi.
Akizungumzia swala la kwamba Maalim Seif aliugua COVID-19, kaimu waziri amesema
Ikiwa kuna chama cha siasa wao wamezungumza kuhusu viongozi wao au jambo lao, wao wenyewe wanatakiwa waende wakaulizwe, wajibu hao wanachokitaka.
watalii wanaotembelea visiwani humo wanasema hawana wasiwasi kutokana na ugonjwa huo na wanajihisi vyema visiwani humo. Mtalii Marekani anayejitambulisha kwa jina la Rachel ameiambia AFP kwamba hana uoga visiwani humo.
Honestly, it feels nice to be without a mask.
Kwa hakika ninajihisi vyema bila kuvaa barakoa.
I'm not fearful.
Sina uoga.
So live your life and come visit.
Kwa hivyo endelea na maisha yako na njoo tembelea visiwani humu.
Rais John Magufuli wa Tanzania ameendelea na msimamo wa kutopatia umuhimu mkubwa ugonjwa huo licha ya kuwa mataifa jirani yanatekeleza masharti ya kupambana na janga la korona. Lakini katika wiki za hivi karibuni, maafisa wa afya serikalini wamekuwa wakitoa wito kwa watu kuchukua tahadhari kujikinga na kile wanachosema ni magonjwa ya kuambukiza bila kutaja korona. Mara ya mwisho Tanzania ilitoa takwimu za wagonjwa wa COVID-19 ni April 2020. Abdu Shakur Abud, Sauti America.